Tumepata taarifa ya mkandarasi, tumepata taarifa ya mshauri elekezi, lakini tumepata taarifa ya Mheshimiwa Waziri ambazo zote zinalenga hatua ambayo tumeifikia. Na mimi niungane nanyi kusema kwamba hatua kwa sasa naona kwamba hatua sio mbaya. Wasia wangu ni moja tu. Kampuni hizi za kizalendo tumezipa kipaumbele sana, na niwahakikishie serikali yetu tutaendelea kuzitumia sana kampuni za kizalendo, lakini uzalendo huu uendane na viwango na ubora wa majengo yanayokusudiwa. Kampuni hii sio ngeni kwangu. Nilipokuwa mkuu wa mkoa, nadhani mlijenga hoteli ya mkoani ile, ilikuwa ndo nyinyi eh? Pale mlifanya vizuri. Ni matumaini yangu na hapa mtafanya vizuri. Tuthibitishieni serikali kwamba kampuni za kizalendo mnaweza vizuri, na mimi sina wasiwasi, najua mnaweza, lakini vitendo vyenu mtakavyovifanya kwenye miradi hii vitaendelea kukupeni heshima na serikali kuendelea kuwaamini, na itakapokuja miradi mingine basi tupeni assurance ya kuona kwamba tusifikirie makampuni mengine ya nje. Na mimi niwahakikishie tutaendelea kuwaunga mkono makampuni wazalendo kuona kwamba kazi zetu zote kwanza tunakupeni kipaumbele, lakini hayo yote yatakwenda kwenye ubora wa kazi hii ambayo mtaifanya.